I want to speak about responding to the call of God. Responding to the call of God. Responding, yani kukubali ama kuitikia mwito wa Mungu. Kuitikia mwito wa Mungu. Hallelujah. When we speak about responding to the call, it is acting in obedience, faith, and commitment to God's will by departing from your comfort zone and a willingness to serve. Tunaposema responding ama kuitikia mwito, ni kuchukua kitendo cha utiifu kwa imani na imani na kuwajibika katika mapenzi kamili ya Mungu na kujitenga na ustarehe ama ustaarabu ili uweze kutumikia Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya. Na the call of God ama mwito wa Mungu umebeba kusudi la Mungu ndani yake kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya uzao uliopo ama utakaokuja. That means ya kwamba when I respond to the call of God, I'm responding to my life and also I'm responding to the generation to come. Wakati nimekubaliana ama nimekubali mwito wa Mungu, nimeitikia kuhusu maisha yangu na maisha ya jamii yangu inayokuja ama uzao utakaokuja. Kwa sababu tumesema kusudi la Mungu liko ndani ya mwito. That means ya kwamba Mungu hatuiti pasipo kusudi. Na ndio maana anasema kipawa cha wokovu ni neema. So wakati amekuachilia neema ya wokovu, hiyo neema ya wokovu iko na kusudi lake. Haiko pale tu kwa sababu umeitwa tu kutenganishwa na jehanamu ama usamehewe dhambi. Kuna zaidi ya kusamehewa na pia kuna zaidi ya kuona ufalme wa mbinguni. Na ndio maana the purpose of God haiwezi ikafanyika pasipo mwanadamu kuweza kuletwa ama kurudishwa katika mwito alioitiwa. So ili Mungu aanze kufanya makusudi yake chini ya jua, kuna watu atawaita. Atawaita, na akishawaita anaanza kuwajenga kwa kusudi lake. Anaanza kuwatengeneza kwa kazi iliyo yake. Na ndio maana tunaposoma katika kitabu cha 2 Timothy chapter number 2 kuanzia verse number I think 21 ama 22. Hebu tuangalie hapo. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. So wakati Mungu amekuita, anakutenga, anakutakasa, alafu anakutenga na anaanza kukusafisha kwa ili uweze kutengenezwa kwa kazi iliyo njema, yani kwa kusudi lake. So wakati nimerespond to the calling of God, that means ya kwamba naanza kufanya the purpose of God. Wakati sija respond to the calling of God, that means ya kwamba sifanyi the purpose of God. Na haimaanishi to respond to the call of God ni wokovu peke yake. Naweza nikaokoka lakini bado sija respond to his calling. Haleluya. Unaweza kuwa ndani ya kanisa Lakini bado hauja respond to the calling of God. Na ndio maana ni vizuri sana wakati umeitwa, wakati umeokolewa, wakati Mungu amekupatia nafasi kufanya kazi yake, elewa ya kwamba whatever you are doing, are you doing for the Lord? Je, unafanya kwa ajili ya Mungu? Are you responding to that call ambaye Mungu alikuitia? Kwa sababu your response ikiwa negative, na hiyo response uliyoiitia itaweza kuleta results ambazo ni negative. That means if you respond in a negative way, it will sound in a negative way in your life, also in your generation. If you respond in a positive way, it will sound in your positive way and also to your generation. So vile ulivyoitika mwito wa Mungu na jinsi unavyotumikia, hivyo ndivyo maisha yako yatakuwa na hivyo ndivyo kizazi chako kitakuwa. So mwito wa Mungu haujakuja kutumaliza. Mwito wa Mungu umekuja kutuandaa kwa sababu ya kile Mungu ametaka kifanyike kwetu. That means ya kwamba nikiitwa na nikipewa majukumu ni kwa sababu Mungu anataka nifanyike vile nilivyokuwa. Haleluya. Tomato ikipandwa shambani haibakii shambani, inachuchumwa na yule mlimaji ama mkulima, anaipeleka kwa soko. Ikipelekwa kwa soko pale, haiko kwa soko ili kuleta umaridadi wa soko. Wanunuzi wanakuja, na wanunuzi wakija kwa ile tomato, wananunua ile tomato, wakienda nazo kwa nyumba zao, zile tomato watazitumia vile wanavyotaka kuzitumia. Kuna zile zitatumiwa kwa sababu ya kachumbari na ni tomato tu. Kuna zile zitatumikiwa kwa sababu ya supu na ni tomato tu. Kuna zile zitatumiwa ili zitengeneze labda pilipili ama matunda na ni tomato tu. So zilipopandwa na zilipochumwa zikaletwa sokoni, mwenye kununua ndiye anayejua ni nini atafanya, si mkulima. So tulipoumbwa kwa dunia na tukaokolewa tukaletwa kwa kanisa, tukubali Mungu aweze kututengeneza vile anavyotaka. Ametununua kwa gharama ya damu ya mwana wake Yesu Kristo. Na ndio maana ili tuweze kufanya kile ambacho Mungu amekusudia. Hallelujah. Praise be to the Lord church. Tusipo respond vile Mungu amekusudia, na kuna vitu Mungu pia hatafanya kwetu, na kuna mambo hatafanya. Tunaweza kuona ni fun tu. Uko katika position ya Mungu, Mungu aliyekuokoa, alafu unatumika na visababu vingi. Mimi naweza nisikuone, mimi naweza nisijue, lakini kuna yule aliyekuita. Ule mchezo utaweka kwake, hautamchezea, kwa sababu yeye anakuona na yeye amekuita with a reason, na ndio maana anataka urespond. Kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, most of the believers hatujaelewa there are three types of calling. Na the first calling inaitwa the calling of men. The calling of men ina maana kwamba you are responding to men. You are serving because of men. You want to get credit because of men. Unatumika ili mwanadamu aone. Unatumika ili mwanadamu akusifu. Na ndio maana kuna mtu pasta asipokuwepo naye hatakuwepo, kwa sababu anataka pasta amuone. Pasta asikuwepo naye hatakuwepo, hata kutoa hatatoa. Na hata kama atatoa, atalazimisha pasta ajue ametoa. Si lazima mimi nijue umetoa. Mungu ukishatolea Mungu is okay. That means ya kwamba you have responded to the call of men.
Mpaka pasta ajue, mpaka mwingine aone, ndio utaamini dhabihu yako ilifika. Mpaka mwanadamu aone. Na ndio maana kuna mtu usipomrecognize kwa kile kitu amefanya, hata kuhama kanisa atahama. Kuna mtu usipompatia kongole kwa kile ametenda, hatafanya tena. Anataka asifiwe. Pasta, nimefanya na hata hasemi kitu. Hiyo kazi yote mmeona nimefanya, hata hamwezi kuniambia kitu. You have responded to the call of men. Na ili Biblia inatuonya vizuri, mfanyapo fanyeni kwa Bwana, si kwa wanadamu. Haleluya. So ni call gani ambayo umeitika? Umeitika kwa call ya watu. Na ndio maana unafanya vitu kwa sababu pasta alisema. Haufanyi vitu kwa sababu Mungu anataka. Pasta amepewa maelekezo. Musa akamwambia na akaambiwa na Mungu, nakupatia hizi sheria, wende ukaambie watu wangu kile wanachostahili kufanya. Haimaanishi kwamba Musa ni Mungu. Musa amepewa tu kanuni, na ndio maana akazileta kwa wana wa Israeli ili wafanye kile ambacho wanastahili kufanya. So amekuwa ni mjumbe wa Mungu. Sasa ni mjumbe wa Mungu kwako, na ndio maana anakupatia instruction, fanya hivi ili tuenende, fanya hivi ili ufanikiwe, fanya hivi ili ubarikiwe. Sasa wakati umerespond kwake, siku ile yuko ndo utafanya, siku ile hayuko hautafanya. Na ndio maana kama si pasta na ubiri, hata wakati uko unaketi kule nje, haujui ni nani umeitika mwito wewe. Pasta asiwepo hauombi, saa ile ako na anakuangalia ndio unajifanya unaomba. Umeitika mwanadamu, si Mungu uliitika wewe. Ni kupoteza wakati unapoteza kwa ibada. Hata afadhali ungeenda tu kwa mratini ukanywa, ukatoka ukiwa na hangover ya ulevi, kuliko kuja kuitika. Maana mtu hana mbingu ya kukupeleka. Mbingu pasta hana, kiongozi wako hana mbingu, mpaka ufuatiliwe. Na ndio maana ufanye, kwa sababu you have responded to men. The call of men ni mwito wa mtu ndio umeitika, si wa Mungu. Na ndio maana mpaka ufuatiliwe, mpaka uchunguzwe, mpaka ukemewe, mpaka sijui upewe punishment ya kazi ya, kama kazi ya Mungu unapewa punishment, wewe una uhakika kweli utaona Mungu? Shule ulisumbua ukapewa punishment. Kwa familia nyumbani kwako ulipewa punishment kwenu na wazazi wako. Pia kanisani unaona pasta akupatie punishment. Wewe kweli hata kuishi unastahili? Kuna makosa mahali. Kwa sababu you responded to the call of men, not of God. Na ndio maana mpaka usukumwe kufanya vitu, ukumbushwe kutenda mambo, uchochewe, utishiwe, upewe scriptures, ndio ujaribu kushtuka. Tena ni kujaribu, umejaribu, si kwamba umeamua. There is a second call, the call of the Satan, mwito wa shetani. Kuna watu tumerespond, tuko kanisa lakini tulirespond kwa shetani. Na ndio maana kila moment tunataka downfall ya watu. Lengo lako ni mtu afeli. Lengo lako ni maono ya Mungu ya feli. Hakuna siku unaweza kufurahia kusudi la Mungu limetendeka. Yaani unafurahia kitu cha Mungu kianguke, kazi isiendelee, huduma isiendelee, mapenzi ya Mungu yasitendeke, watu wasifanikiwe. Mtu akishuhudia tayari unaanza kunungunika. Mtu akibarikiwa anajifanya tu, anajionyesha tu, jealousy. Pasta akifunguliwa mlango kidogo, amekula sadaka yako. Wewe ulimuona akiweka sahani sadaka akianza kukula, kama si pepo uko nayo. Na hata maandiko kwanza ameruhusu, amesema mtakula katika madhabahu ya Bwana. Sasa wewe ni nani useme? Basi usitoe. Sema amina. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndio imejaa kasumba za watu. Kiona pasta amevaa kasuti, ni yetu, ni pesa yetu. Hebu acha kutoa uone kama atavaa.
The call of the devil. Hawezi kufurahia maendeleo ya mtu, hawezi kufurahia maendeleo ya kanisa. Wakati tuna maono ya kuendelea, wewe uko na maono ya kuvunja watu moyo. Ni mwito wa shetani uliitika, si wa Mungu. Haleluya. Wakati mwenzako anainuka, unaanza kumvunja moyo. Akifanya mazuri, you discourage her or him. Unamtafutia sababu avunjike moyo, akate tamaa. Yaani hakuna siku utakuwa utachangia uzuri. Wewe lengo lako ni kuchangiaga mabaya, ni kuona mtu amefeli, kuona mtu ameshindwa, kuona kitu fulani kimeharibika, kuhakikisha kile ambacho kinapangwa kwa ajili ya Mungu kisifanikiwe. You have responded to the call of the devil. Kile ambacho unajua ungestahili kufanya ili mapenzi ya Mungu yatendeke haufanyi, ni call ya shetani umerespond. Kwa sababu kile ambacho unachofanya it's the opposite of what God wants you to do. Ni kinyume na kile Mungu anataka. Mungu anataka uombe, wewe utakula. Mungu anataka ukeshe, wewe utalala. Mungu anataka ufunge, wewe unakula. Mungu anataka si ufanye ni utoe, wewe utakataa. You are responding to the call of the devil. Ni mwito umekubaliana nao. Maana shetani ndiye alikuwa opposition kutoka mbinguni. Ako mbinguni lakini anamoppose muumba wake. Anasema nataka kuwa kama yeye. Na whatever you do, if you don't glorify God, you are competing with God. Unataka kumwambia Mungu, I can do without you, na nataka kukaa kama wewe. Na hiyo ndio strategy shetani alikuja nayo duniani. Akamwambia Eve, anajua ukila utakaa kama yeye. Na mwanadamu akaembrace hiyo kitu. Ndio maana akakula tunda ili awe kama Mungu. Na wakati Mungu anasema fanya hivi na usifanye, kumaanisha unataka kucompete na yeye. Unamwambia if I don't do, you will do what? Nisipofanya utafanya nini Mungu? Yaani unamwambia Mungu sisi tuko pamoja, tuko sambamba, hawezi kunicontrol, hautaniambia chochote. Hivyo ndio shetani alikuwa anafanya mbinguni. Sasa alipoletwa duniani akahakikisha pia ametafuta watu wake, akaita watu wake ili na nyinyi tuendeni. So maandiko yanasema wameingia kwa siri ili kutafuta uhuru wetu, kutufanya mateka. Na ndio maana watu hawa wameingia, maana wako na calling ya shetani. Wameingia kwa siri ili kusababisha maovu, kusababisha uzito, kusababisha kuvunja watu moyo. The calling of the devil. And the third calling is the calling of God, ambayo hiyo lazima inaendana na obedient faith, commitment, omitting yourself from the things of the world because of his kingdom, responding to whatever God wants you to do. Yani kile ambacho Mungu anataka ufanye, una respond. That is the calling of God. Na calling ya Mungu iko na purpose. Calling ya wanadamu iko na purpose. Calling ya shetani iko na purpose. Calling ya Mungu purpose yake ni ufanye kingdom yake, uone ufalme wa mbinguni. Calling ya shetani ufanye kusudi lake, muende pamoja na yeye jehanamu. Calling ya wanadamu ni ufanye purpose yao, mwisho ulaaniwe na Mungu. Maana amtegemaye mwanadamu amelaaniwa. So when you respond to men, you are cursed by God. Umelaaniwa na Mungu. Hallelujah. Revelation chapter number 3 verse number 20. Ufunuo ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi. Ufunuo ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu atafungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. That is the calling of God. Tazama nasimama mlangoni. Fungie huo mlango. Ngoja kwanza nitoke. Biblia inasema tazama Nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu. Sifungue ndugu. Biblia inasemaje? Mtu akisikia sauti ya Mungu, sio sauti ya mlango. Ni mlangoni anabisha, lakini ni sauti yake, si sauti ya mlango. So Mungu anapokuita hakuiti kama wanadamu, na ndio maana ametumia mlango, kwa sababu mwanadamu atakuita kwa sauti yake fulani, lakini Mungu akikuita anakuita kwa njia zake. Anaweza akaamua kusimama katika mlango wa roho ya magonjwa na akuite kupitia magonjwa. Na ndio maana kuna watu wanaokoka wakiwa wagonjwa na mwisho wanatumikia Mungu, kwa sababu ni mlango alisimama akahamisha kubishia ukiwa mgonjwa, akugongee. Ukisikia anakuponya, alafu unamtumikia. Wengine waliitwa wakiwa wapi? Katika shida, hawana kazi, jobless. Akabisha mlango, uliposikia calling ya Mungu ukaja ukasema fadhali nimtumikie Mungu, maana nimetafuta kazi nimekosa. So ulipoingia kwa kazi, kanisa la Bwana, Mungu akakufungulia milango. Sasa hiyo uko pale unatumikia Mungu kupitia mali zako. So calling ya Mungu inakuja vile anavyotaka yeye. Mwingine anaweza akaitiwa akiwa gerezani. Sasa itategemea kama utasikia, maana ili usikie na uelewe kwamba this is God, huyu ni Mungu anayeongonga, anataka niingie, kwa sababu kuna sauti zingine usipozifafanua utaweza kukosa purpose ya Mungu kwa maisha yako. Na ndio maana mpaka uwe na ufahamu, this is the calling of God, not the calling of men, not the calling of the devil. Maana shetani pia atakuita, Mungu pia atakuita, wanadamu pia wanaweza wakakuita. Nilipokuwa katika ministry moja ya mtumishi wa Mungu Joyce Juma, the late Joyce Juma, wakati alipofariki palikuwa na watu ambao Mungu amewasaidia. In fact, chairman wa kanisa akoko kuna showroom ya magari. Secretary yule alikuwako wakati huo ako ni mtu tu mwenye uwezo. So chairman, wakati sa kanisa ilipovurugika, chairman akaniita akasema, "Pastor, kwa sababu umeshaoa sasa, nataka twende tutafute hall, tutalipa, alafu tutakugurisha uende kwa nyumba nyingine, alafu Mungu atakusaidia, tutakupatia gari, alafu uwe pastor wetu, tuanzishe ministry." That was a calling, lakini it was the calling of men. Because calling of men inakuonyesha beautiness, beauties, inakuonyesha vitu vizuri, inakuonyesha there is no price to pay. Yaani haikuonyeshi gharama, inakuonyesha comfort zone. Akaniambia nyumba utapata, utaishi Nyali, utakuwa na gari ya kuendea na hall tutalipa, lakini uwe pastor wetu, maana tunakujua. Nikamwambia nimesikia, lakini mpaka na mimi nimuulize Mungu, is it okay? Na by the grace of God siku respond to that call, kwa sababu the call of God inakujaga kuleta destruction to your destiny and generation. Sasa kama ningelikuwa nime respond to that call, leo hii labda singelikuwa mahali kama hapo. Leo hii singelikuwa na ministry kama hii, kwa sababu ningekuwa nisha defile mwito ambaye Mungu ameniitia. That's why many believers leo tumekosa mwito na tumepoteza mwelekeo kwa sababu tulirespond kwa watu. Ni mtu alikuambia njoo ufanye, njoo tuende kanisani, njoo tuanzishe huduma. Is it God who called you there? Ni Mungu alikuita katika hiyo ministry? Ni Mungu alikuita katika lile kanisa? Ni Mungu alikuita katika hayo maono?
Ama ni wanadamu walikushawishi? Maana wanadamu wanaweza kukwambia level lile umefika, unahitaji kuwa na ministry. Level lile umefika, unastahili kuwa baba. Those are callings of men. Na ndio maana zinaua hatima za watu. Haijalishi unatumika vipi, haijalishi unatembea na Mungu vipi, kama si majira, kama si Mungu anayekuita, ngojea sauti ya Mungu apendwa. The calling of God iko na provision, iko na divine help, iko na favor, iko na grace na iko na supernatural supplies. Mungu atakusupply vitu, atakusupply watu. Mungu ataachilia provision ya maisha yako. Calling ya watu ni watu ikaisha, maana haina uungu ndani yake. Na ndio maana kwa sababu ya kurespond to the call of men, watu wengi tumekosa, na ndio maana kila mara tunapofanya tunakuwa machukizo kwa Mungu. Kwa si Mungu ametuita, tumerespond to the calling of men. Wengine ni the calling of the devil. Hallelujah. So Biblia inasemaje? Nabisha mlangoni, atakayesikia sauti yangu atafungua, nami nitaingia, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Wakati umerespond to the calling of God, kutakuwepo na Mungu upande wako. God will be with you and you will be with God. Utakula pamoja naye na yeye atakula pamoja na wewe. So kila provision ambaye Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yako itakuwako. Kama ni health, kama ni protection, kama ni life, kama ni favor, kama ni grace, any kind of supply Mungu ataachilia kwako, kwa sababu atakuwa pamoja na wewe na wewe utakuwa pamoja na Mungu. Je, hapo unapotumika, is it the calling of men? Umerespond kwa calling ya Mungu ama calling ya mwanadamu ama calling ya shetani? Maana kila unachofanya matters a lot. Kama unafanya to please God, that means ya kwamba you are responding to God. Kama unafanya to please pastor, that means ya kwamba you are responding to men. Kama unafanya ili kuweza kuharibu, that means you are responding to the enemy of God ambaye ni shetani. So katika ile nafasi uliopo, kama wewe ni mharibifu, jua ya kwamba ni mwito wa shetani uliitika. Ni shetani ulimuitika, si Mungu. Na kama unafanya pasa kuona, elewa ya kwamba ni mwanadamu uliitika, si Mungu. Lakini kama unafanya Mungu apate utukufu, basi ni Mungu uliitika, na sifa na utukufu zitakurudia Mungu, na maisha yako yatabadilika. Because the calling of God inaleta change, change of names, change of life, change hata katika generation, na promises zake zinaanza kuwa fulfilled. When God calls you and when you respond to his calling, Mungu anaanza kuachilia promises, anaanza kufulfill his promises to you, anaanza kukusaidia kuishi maisha. Watu wanabadilika, unabadilishwa maisha, wanaanza kushangaa na wewe, hii ndiyo maisha kweli? Mbona huyu yuko tofauti? Anakaa kama hana shida, hakai kama ni mgonjwa. Maisha yake, biashara yake inatushangaza, ndoa yake inatushangaza. Amekuwa role model kwa maisha yetu. Tungetamani kuwa kama yeye, tungetamani kuishi kama yeye, tungetamani kutembea kama yeye. Huyu mtu inaweza kuwa na pesa nyingi, lakini ni responding to the calling of God, na ndio maana imeanza kufanya kile Mungu alichopanga kwa maisha yako kiwe. Imeanza kukutengeneza vile ambavyo unastahili. Wengine wanaanza kushangaa, anafanyaje mambo haya? Na hii pesa ya mijengo amepata wapi? Hii pesa ya maendeleo, hii maisha anayoishi ni wapi ametoa hii pesa? Hawawezi kuelewa kwa sababu you responded to the owner of every resources in this world, ambaye ni Mungu. Haleluya. Mtu wa kwanza katika Biblia ambaye he responded to the call of God na akaamua kusikia mwito ili atumikie Mungu Alikuwa anaitwa Noah. Noah responded to the call of God. Wakati Noah aliishi kizazi ambacho ni kibaya, Genesis kuanzia chapter number 6 kuendelea. Aliishi kizazi ambacho ni kiovu, kizazi kilicho respond to the call of the devil. Maana waliishi kutenda maovu, waliishi kutenda dhambi. Kama ni ukahaba majira ya Noa ulikuwako, kama ni usagaji ulikuwako, kama ni watu kulala na wanyama ilikuwako, kama ni wanaume kuwa na wanaume ulikuwako. Kipindi ambacho kilikuwa kimekuwa machukizo kwa Mungu, ndio Mungu anamuita Noa, anamwambia Noa, sikiza, maovu yote yamefika mbele zangu na nimeazimia kuharibu dunia nzima na chochote kinachoishi. Sasa nakuita njoo, nataka uende ukanijengee safina. Go and build me an ark. Enda unijengee safina. Hebu tusome hapa. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi aliwazalo moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kila kusudi aliwazalo moyoni. That's why inakwambia Mungu anajua moyo wako. You can pretend to your pastor, lakini you cannot pretend to God because he knows your heart. Pastor unaweza ukamwonyesha you are well, lakini Mungu hawezi kumficha kwa sababu he knows, alijua mioyo ya watu wote waliokuwa duniani. So he knows our hearts, all of us, vile tunavyotumikia Mungu. Hebu tuendelee. Nataka mahali pale anatumwa kwenda kutengeneza gharika. Bwana akabaini kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu, nitamuumba usoni pa nchi, nitamuondoa usoni pa nchi. Niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, na maana na gairi ya kwamba nimewaumba. Lakini Nuhu akapata kibali, akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Tuvuke twende haraka. Nuhu akaanza kwa watoto, tuendelee. Mpaka mahali pale anaambiwa ajenge safina. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila jambo umefika mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia, basi nitamwangamiza pamoja na dunia. Jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami ndani ya nchi. Acha tu jitengeneze, tuanzie hapo, acha tu jitengenezee safina ya mti wa mvinje. Mungu akamwita Noa akamwambia jitengenezee safina. Kile alichokuwa anajenga ni Mungu amemwambia ajenge kwa ajili ya maisha yake. Kile ambacho Mungu anakuambia ufanye kwa ufalme wake, si ni ufalme wake, lakini kwa ajili ya maisha yako. So huduma ile unafanya haufanyi kwa sababu ya kumfaidisha Mungu. It is because of your life and your generation to come. Kama Noa angelifanya mizaa katika ujenzi, vile ameambiwa afanye, vipimo alivyopewa, miti, matio zile ambazo ameambiwa ajenge nazo, Noa angesema haina haja niende kwa mvinje, si ni nyumba yangu mwenyewe, wacha nitafute Cyprus. Haina haja nitengeneze urefu wote pale na niko peke yangu, watu wamekataa. Wacha mimi nifanye tu vipimo vile ambayo naona nitatosheka mimi. Haina haja niweke vyumba vitatu na madirisha nini, naweka tu holi nzima tukae pamoja. Na hivyo ndivyo tunafanya kazi ya Mungu. Mungu anakupatia fanya hivi, unaangalia wenzako, unaanza kujikompea na wengine. Wengine hawafanyi, wacha na mimi nifanye kidogo. Wengine hawakeshi, wacha na mimi nisikeshe. Wengine hawafungi, wacha na mimi nikule. Kumbuka wewe si wengine, wewe ni wewe, wewe si wengine. Kila unachofanya ni kwa sababu ya maisha yako na generation yako. It's not about God. Mungu amekupatia that privilege kwa sababu umepata neema mbele za macho ya Mungu. Noa alipata neema, dunia nzima yote ilikuwa inafagiliwa, lakini Noa akapata neema.
Sasa kuna watu leo wamebakia kwa ulevi, kuna watu wanakufa, kuna watu wamekataa Mungu. Wewe umepata neema ya uokovu. Sasa Mungu amekuleta katika majukumu, anasema jitengenezee safina, na anakuambia tumia mti wa mvinje, jenga vipimo hivi, upana wake ni hivi, kwenda juu ni hivi, eka vyuma vitatu, eka dirisha, tumia lami nje na ndani. Lakini umeweka vipimo vyako mwenyewe. Utaabudu vile Mungu unataka, utatumikia Mungu vile umepanga, utaenda kwa ibada vile umependa, utamtolea Mungu vile umejisikia. Hiyo ni safina unajenga. Gharika inakuja, na gharika inayokuja ni jehanamu. Maandiko yanasema kazi zetu zitapimwa kwa moto. Kazi ya Noa ilipimwa kwa gharika ya maji, na ndio maana ikamwokoa Noa na waliokuwa ndani ya ile kazi aliyoifanya. Chochote kilichokuwa ndani ya safina hakikuangamia. Mifugo na wanyama hawakuangamia. Familia yake na watoto na kila chochote hakikuangamia, kwa sababu wakati gharika ilipokuwa inapima kazi ya Noa, kazi ya Noa haikuzama, ilielea juu, iliendelea kuwa juu. Maji yanaongezeka, anaendelea kupanda. Maji yanaongezeka, anaendelea kupanda, viwango baada ya viwango, kwa sababu kile alichofanya alifanya kulingana na Mungu vile alitaka, hakufanya kulingana na vile anataka yeye. Sasa maandiko yanasema gharika ya jehanamu itakuwepo, kazi zetu zitapimwa kwa moto, hatutapimwa kwa maji tena. Anasema kwamba itakao teketea itakuwa kazi yake ni bure, na ile ambayo haitateketea itang'aa, itakuwa kama dhahabu. Which calling have you responded? Are you responding the calling of God? Noah, he responded to the call of God na akaamua kufanya. Elewa, the calling of God inakutoa katika comfort zone. Huyu mtu aliambiwa aende msituni akate mti wa mvinje, na kipimo kile alichopewa si miti michache, na alikoko yeye na mkeo na watoto wake, watoto watatu na mke, only 5 people wanajenga safina ambalo ni ndefu. Ukisoma historia na ukiangalia hata movie ama clip za safina ya Noa vile ilijengwa mpaka sasa, ile image ya ile safina iko. Mvua inanyeshaga, maporomoko yanakuja, kile safina imebakia vile vile, kwa sababu Mungu alihusika kujenga. Chochote kilichohusika kujengwa pamoja na Mungu, hakuna kishetani anaweza kukiporomosha. Maisha yaliyojengwa na Mungu hakuna mwanadamu anaweza akayazuia. Na ndio maana hata safina leo iko na image yake vile vile ilikuwako. Umbali urefu wake huenda kwa juu kwake, imezungukwa na mitaro ya maji, lakini bado imesimama kwa sababu ilijengwa na standard za Mungu. Watu wanaenda kuangalia matendo makubwa ya Mungu. Mtu mmoja aliye respond calling ya Mungu. Lini tutakuja kuangalia kusudi la Mungu kwa maisha yako? Lini majirani watajivunia wakisema hakika yule ndugu tulikuwa tunaishi naye, mahali amefika ni mkono wa Bwana. Yule mama tulimjua, yule mzee tunamjua, tuko na habari zake zote, lakini mahali amefika Mungu amehusika, kwa sababu you responded to the call. Uliitika mwito, ukaamua kufanya mwito. Sasa ilimuokoa nani? Noa na jamii yake. Maisha ya Noa hayakuwa ya kawaida tena. Noa alitengeneza safina ya ukombozi wa kizazi kile kitazaliwa upya kupitia yeye. Maana kizazi chote wakati wa Noa kilifutiliwa na Mungu. So Noa akapewa commission. Calling ya Noa ilikoko ni kurudisha kusudi la Mungu chini ya jua, ambapo kizazi kilichouliwa na gharika kizaliwe tena kupitia uzao wa Noa. Ni nini ambacho Mungu amekuitia? Ni nini unastahili kuendeleza? Ama ni nini unastahili kuleta kitu kipya? Maana generation inayokuja kwako iko na purpose ya Mungu. Wewe uko na purpose ya Mungu, lakini itategemea ni calling gani umerespond. Kama umerespond calling ya Mungu, basi kusudi la Mungu litazaliwa. Kama umerespond kusudi la mwanadamu, Basi laana ya Mungu itakuwepo. Kama umerespond ya yule mwovu, jiandae, jehanamu itakuwa mgeni wako. Praise be to the Lord. Hallelujah. He responded to the calling of God. Na akabuild the ark. Ikasaidia hata wanyama wajielewi. Wanyama wasiokuwa wanajielewa wanaingia wawili wawili. Wengine labda wako na watoto wakaambiwa bakini watoto. Wanaingia tu. Watoto wanashangaa wanabakia wakikula nyasi, wazazi wanaingia. Hawajui kwamba ni majira ya kufutiliwa. Lakini wazazi wamepata neema. Ni nini tunaweza kurespond kwa Mungu mpaka wengine wakafaidika? Mungu ametuita because of the town, this nation, even this town. Kuna mzigo fulani Mungu anauingiza kwangu because of this county na because of the county of Mombasa. Na ndio maana kuna vitu tutaanza kufanya tofauti ya vile tulikuwa tunafanya. Kwa sababu gani? Kuna vitu vinaanza kuzaliwa kwa sababu ya mji huu. Ile ambayo iliwekwa ndani yetu ianze kuwa exposed, kuonekana. Kuna vitu hatujawahi fanya kwa maisha tutaanza kufanya kwa sababu ya kaunti hii. Kwa wale ambaye tumeitwa na wao katika neema ya kitume. Niwaambia kama hutaweza neema ya kitume, enda kwa pastor. Maana neema ya kitume iko na gharama zake. Niliambia watu katikati wa, it's very dangerous to serve under an apostolic and it's very blessings. It's very blessing. Yaani inabariki, inakuwaga na supernatural. Na pia ni dangerous maana Mungu analetanga judgment. Ukiabide in an apostolic grace, milango kufunguka kwako si tatizo. Mahali popote kuliko kunazuilika, wewe unapenyaga. Na ukirebel katika apostolic grace, judgment ya Mungu inashukaga direct. Sasa maamuzi ni yako. Maana mimi nimerespond to that call. Number two, somebody who responded to the calling. Genesis chapter number 12, verse number 1. Anaitwa Abraham. Abraham, he responded to the call of God. Anaambiwa na Mungu, toka katikati ya kwenu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nami nitakufanya wewe. Haijabadilika ile. Sinaweka zote. Hao wanasema nini upande huu? Nami turudi namba 2. Mnaweka zote, sawa. Namba 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Yanasema nitakubariki. Anamwambia Abraham mstari wa kwanza, toka katika nyumba ya baba yako. It is a calling. Anamuita Abraham, anapewa promises kile atakachofanya. Namba 2, twende namba 2. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Calling ya Mungu iko na promises zake, nilikwambia. Anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa, nami nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sasa after Mungu amekuita, anakupromise promises zake. Alafu zile promises anakuonyesha umuhimu. Baada ya wewe umerespond, utafanya nini? Number 3. Number 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Ukitaka maadui zako waanguke, just respond to God. Ukitaka maombi ya maadui zako yasiwahi jibiwa, respond to the calling of God. Kubali mwito wa Mungu tu. Kuna mama anaitwa Mariam na Martha. Martha amemkaribisha Yesu ndani ya nyumba yake. Mariam akakubali mwito wa Kristo, akakaa kwa miguu ya Kristo. Martha akaanza kuhangaika. Alipokuja kwa Kristo anamwambia, muondoe huyu kwa miguu yako aje anisaidie. Yesu alimjibu nini? Maria, Martha, Martha, wacha kujihangaisha.
Mariam ndiye aliyechagua fungu lililo jema, na hakuna hata mwanadamu anaweza kuliondoa. Ni nini kimesababisha maombi ya Martha yasijibiwe mbele za Kristo? Ni kwa sababu he responded. Mariam responded to Jesus. Akakaa kwa miguu ya Martha, ya Yesu. Na Martha alikuwa anajibabaisha tu na kuhangaika. So hii maandiko hata ukadeclare miaka 10 kuanzia asubuhi mpaka jioni for 10 years, nitabarikiwa wale watakaonibariki, nitalaaniwa wale watakao, ni kazi bure. Only respond to the call of God. Na hii andiko litafunction lenyewe. No one will stand against you. No one will be against your life. Mungu mwenyewe atakuwa anakupigania. Na ndio maana never fight anybody. Usiwahi pigana na watu wajui. Kuna mtu unaweza ukapigana naye, kumbe huyu mtu alirespond to the calling of God, ukaishi kwa laana. Usione mtu yote ukasimama tu, huyo mtu, unaanza kupinga, unachangia mabaya yake. Anaweza kuwa ni mkosa, lakini huyu mtu ni challenge amepitia. He responded to the calling of God. Na kuna mambo Mungu hufanyaga with a reason to see. Kuna mambo mengine Mungu hupitisha watu with a reason. Anaweza akapitisha watu ili waniwe na wengine wabarikiwe. Aliamua kumpitisha Musa kwenda kuoa nje ambapo si vizuri machoni mwa Mungu, lakini Mungu alimruhusu nenda ukaoe, na alijua ni makosa. Lakini Mariam na Aaron waliposimama kinyume, Mariam aliangukia ukoma, na kile amefanya Musa ni makosa. Lakini kwa nini Mungu anamwadhibu Mariam? Kwa nini Mungu anamwadhibu Aaron? Kwa sababu Musa, he responded to the calling of God. Kweli ana makosa, lakini amekubali mwito. Ndio maana jifunge kufunga mdomo, maana hujui huyo mtu unayempinga aliitwa vipi na amerespond vipi kwa Mungu. Jifunze kabisa kufunga mdomo wako. Anaweza kuwa ni mnyonge, anaweza kuwa ni mdhaifu, lakini ako na mwito, na amekubaliana mwito. Paulo anamwambiaga Mungu vipi? Mungu niondolee mwiba huu. Lakini Mungu anamwambia my grace is sufficient. Paulo ni mnyonge, lakini kumbe Mungu anamhifadhi kupitia huo unyonge. Anamwambia nimekupatia neema katika huo unyonge, neema yangu inakutosha. Just respond to my calling. Na ndio maana Paulo anaenda mpaka mwisho. Paulo mwenyewe anasema vita vizuri nimevipiga. Ni nini kinamsaidia kupiga vile vita? Ni neema. Mwenendo nimemaliza. Ni nini kinamsaidia? Ni neema. Na imani nimeilinda. Imani yake ameilinda, kumaanisha ilikuwa inawindwa, kumaanisha vita vilikuwepo, lakini because he responded to the calling. Na ndio maana hakuna aliyesimama kinyume na Paulo akafanikiwa. May God give us grace. Exodus chapter 3, kuhusu mambo ya 3 verse number 1 to 10, kuhusu mambo ya Moses. He responded to the calling of God. Moses yuko in the wilderness, anachunga kondoo za mkwe Yetro. Tusome namba 2, tuendelee hii namba 2, tuanzie namba 2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kichaka, akatazama, na kumbe kile kichaka kilichowaka moto nacho ni kichaka hakikuteketea. Musa anasema nitageuka sasa niende nione, nitageuka sasa niende nione kioja hiki, kwani kichaka hiki hakiteketei. Bwana alipoona kuwa ameenda ili atazame. Kuna nyingine anasema Bwana alipoona amegeuka. Hii inasema alipoona ameenda ili atazame, Mungu akamuita katikati ya kile kichaka akasema, Musa, hebu niwekee ya kizungu. Ya kizungu. King James, New King James ama NIV. Hapo hapo. So when the Lord saw that he turned aside and looked. So inasema he turned, alipogeuka. Na ile ya Kiswahili imesema alipoenda. Ndio maana vizuri kuwa na version nyingi, utaelewa Biblia. Semeni amina. Usisome tu Biblia ile ya jicho moja, New Testament peke yake. Malizo unaiweka kwa mfuko. Kwani ni wallet? Kukoka vizuri. Sema amina.
Ambia jirani yako, inuka katika kiwango kingine. When the Lord, hii New International NIV nasema, when the Lord saw that he had gone over to look. Sasa hii ndio ina translation ya Kiswahili ile ni hii NIV. Sasa ile ambayo ina impact zaidi New King James ama King James. Hebu King James ile kohoa kohoa do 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 do. Nasema, and when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush and he said, Moses, Moses. And he said, here I am I. Sasa turudi kwa Kiswahili chetu, lugha ya kwetu isaidiwe na lugha ya kwetu. Bwana alipoona kuwa ameenda aitazame, Mungu akamuita kutoka katika ya kile kichaka, akasema, Musa, Musa. Akaitika, mimi hapa. Musa responded to the calling. Sasa alipo respond to the calling, sikiza Mungu anamwongea. Kuna vitu Mungu hawezi akakwambia, hawezi akakuongelesha when you don't respond to his calling. Kuna watu wengi mmeitwa na Mungu, lakini kwa sababu hamjaitika ndio maana hamjawahi jua ni nini Mungu anataka kuongea. Sasa sikiza Musa alipoitika. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni kwako, maana mahali hapo umesimama ni mahali patakatifu. Kwa nini umeshindwa kuwa na hofu na ile nafasi ambayo Mungu amekupatia? Na ndio maana unaifanya with familiarity na ignorance na rebellious, kwa sababu ulipoitwa haukuitika, so Mungu hakukwambia mambo ya kufanya. Musa alipoitwa, alipoitika, Mungu akamwambia mambo ya kufanya. Mahali umesimama ni patakatifu. The day utajua the position ambayo umesimama, it's an holy position, hautafanya kazi ya Mungu na mizaha. Ni kwa sababu haujasikia sauti. Uliitwa tu ukaenda pasipo kusikia Mungu ameongea nini. Ndio maana utachelewa kwa ibada, utafanya chochote kile unataka. Lakini siku ile utajua hapo umesimama. Sikia, baada ya Musa kusikia, baada ya Musa kuambiwa nini tena, akasema, hebu turudi mahali pale patakatifu. Sasa twende namba 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akafunika uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Tena akasema, mimi ni Mungu. Wakati ume respond to the calling of God, kitu cha kwanza utaanza kuelewa position uliopo ni gani, alafu utaanza kujua Mungu unayetumikia. Musa alijua ni Mungu amemuita. Most of the believers hatujajua Mungu ametuita, na ndio maana tumerespond kwa watu, tumerespond kwa shetani. Lakini alipoitika na alipoelewa mahali amesimama ni patakatifu, na akaanza kuelewa Mungu ni nani, Mungu akaanza kujireveal kwake, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sikia, baada ya Musa kumjua Mungu, kitu kilifanyika kwa Musa. Musa akafunika uso wake, kwa aliogopa kumwangalia Mungu. Hofu ya Mungu ikamwingia Musa. Why are we serving God without the fear of the Lord? Kwa sababu we don't know God we are serving. The day you will know the God you are serving, who is a God who is jealous, who is a God who is your creator, who is a God who can even kill and also can even raise people. You serve him with the fear of the Lord. Kwa nini unamnyima vitu vyake? Kwa nini unatembea unfaithfulness? Kwa nini unafanya na ignorance na familiarity? Because you don't know God. Maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watafanywa hodari na watafanya mambo makubwa. Mambo makubwa is not about miracle, because miracle, even the devil can do miracle. Mambo makubwa ni kile shetani hawezi kufanya. Shetani hakuna siku anaweza akatembea na haki mbele za Mungu. Shetani hakuna siku anaweza akatenda mapenzi ya Mungu. Shetani hakuna siku anaweza kumpraise Mungu na kumworship according to his will. Hayo ndio mambo makubwa. Utafanya beyond shetani hawezi. Kama ni miujiza, usidanganyike ati mambo makubwa ni miujiza. Those are not miracles. Miracles are not greater things. They are not exploits. Because even the devil can do. Shetani anaweza kuwakisha moto kutoka mbinguni na ushuke.
Shetani anaweza akafanya vyote watembee. So those are not exploits. Hayo ni matunda tu ya imani na kile ulichokiamini. Lakini exploit ni vitu ambavyo shetani hawezi akafanya. Hakuna siku shetani anaweza akatembea kwa utakatifu. Hakuna siku shetani anaweza akapraise Mungu. Yeye ni kuaccuse. Na hata akifanya upande wa Mungu anafanya ili kuharibu. Akamjua Mungu akafunika uso wake. Sikia. Twende namba 6. Maana tutamalizia hapo. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Sasa sikiza, baada ya kumjua Mungu, Musa akaanza kuelewa moyo wa Mungu unaongea nini. Have you ever discovered the heart of God? What is the heart of God speaking now? Mungu ana desire nini sasa? Maana baada hapo Mungu akaanza kujiexpose kwa nani? Kwa Musa, ya kwamba kile nimeona kwa wana wa Israeli. Hakuna mtu alikuwa anajua, it's only God knew. Na kwa sababu Mungu alipojua, sasa akataka apate mtu ambaye ata respond to the calling ili ashare. Mungu anatamani tuwe na relationship na yeye ili awe akituambia mambo yake. Na ndio maana anasema sitaweza kumficha Abraham kile kitendo naenda kufanya Sodoma na Gomora, mpaka nimwambie, maana Abraham ni rafiki yangu. Sasa ni nini Mungu anakuambia hapa? Nini leo amekuambia kuhusu kanisa? Mungu anataka ni nini? Moyo wa Mungu unasema nini kuhusu kanisa leo? Moyo wa Mungu unasema nini kuhusu huu mji? Na ndio maana nikasikia nikakwambia, nasikia nimepewa mzigo sasa kwa sababu ya kaunti na hata kaunti ya Mombasa. Kuna mambo tutaanza kufanya ambayo hatujawahi fanya katika hii ministry. Kwa sababu gani? Ya mji huu. Kwa sababu Mungu atatudai mji huu kwa mikono yetu tusipofanya kile tulichoitiwa. Wacha niwaambie. Usifikiri tuko hapa tu kuja kukutanaka Jumamosi na Jumapili, hata na ibada za katikati. There is something beyond that. Kuna vitu zaidi ya hiyo. Hapa tunakuja, it is the source of our strength. Lakini zile nguvu tunapata, tunastahili kwenda kuleta mabadiliko katika mji wa Mungu. Kwa sababu Kilifi ni mji wa Mungu. Kuna vitu Mungu anataka vifanyike na havitafanyika, si Mungu atatoka mbinguni, ataingia ndani yetu tuliyekubaliana na mwito wake, alafu tutaanza kufanya. Kuna watu wakikufa na dhambi, damu yao itadaiwa mikononi mwetu. Acha niwaambie, kuna watu wasipojua neno la Kristo, dhambi yao itadaiwa mikononi mwetu. Hata kama ataenda jehanamu, hata sisi tutahukumiwa. Why? Because hatuku respond to our calling vile Mungu ametaka. Tulitaka maisha yetu, na ndio maana lengo tukija, pasa tuombee tubarikiwe, pasa tuombee tuinuliwe, pasa nataka maisha yangu yabadilike, nilindwe, nihifadhiwe, nibarikiwe. Kuna zaidi ya hicho kitu. Before ubarikiwe, wacha mbingu ifurahie na wewe. Before uinuliwe, wacha respond kile Mungu anakuitia. Sasa Mungu akamuonyesha yaliyo ndani ya moyo wake, akamwambia nimesikia kilio na nimeona mateso na maumivu yao. Sikia mstari wa 7, mstari wa 8, samahani. Nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana nchi iliyo itiririkayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Tuendelee. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona mateso yao ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sasa Mungu anasema nimeyaona, nimeyasikia, nimeona, sasa nimeshuka. Ameshuka, basi si aende mwenyewe kama ameshuka. Mbona ameshuka alafu tena anatuma mtu mwingine?
That's why nikakwambia the calling of God iko na purpose ya Mungu ndani yake. Ule mwito na ile nafasi uliopo iko na kusudi la Mungu ndani yake. Sasa maamuzi ni yako. Do you want to serve the purpose of God? Are you responding to the calling of God? Ama you are responding to the calling of men? Ufanye ili pasa akuone. Ama you are responding to the calling of the enemy of God ambaye ni shetani. Uharibu mapenzi ya Mungu kwa watu. You are there to be a distractor. We mharibifu. Hautaki wenzako wainuke, hautaki wenzako watumike, ni kuwavunja moyo. Ama uko pale kumjenga ufalme wa Mungu. Maamuzi ni yako. Ni respond gani ni calling ipi umerespond? Kwa sababu kila calling iko na payment yake, iko na ujira wake. Wacha niruke, maana kuna wengi. I believe Mungu akinisaidia, either Mungu akinisaidia nitaendelea, maana iko is a long scripture. Kama atataka nitaendelea next week. Tusome kitabu gani? Tusome Romans 4:4. Nikuonyeshe kwa kitu hapa. Hii nyingine nitaendelea Tuesday. Lakini tumalizie na Romans 4:4. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake huhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Mtu anapofanya kazi, when you are responding to God, it's not about grace, it's a debt. That means ya kwamba you'll be paid. Ni deni, kumaanisha utalipwa. So wakati unafanya kazi ya Mungu, hiyo ni deni unaweka. Na wakati unaifanyia kwa madharau pia ni deni. Wakati utalipwa. Kulipwa utalipwa tu. Sasa itategemea utalipwa kwa njia gani? Kwa uzuri ama kwa ubaya. So position uliopo wapendwa, ni deni hiyo. Kila unachofanya ni deni, utadaiwa, utalipa. Utalipwa tu, maana kwa Mungu inakuwa ni deni, si neema. Okay, tutafanya kwa neema, lakini machoni mwa Mungu atatulipa. Na ndio maana anasema usichoke kutenda mema, maana si bure kazi unayofanya. Kwa nini anasema usichoke na si bure, utalipwa kwa wakati unaofaa? Kwa sababu anajua kwamba whatever you are doing, you deserve payment. Na if you do it well, you'll be paid well. But if you do it wrongly, God will pay with a punishment or a judgment. So kama mhuduma, kama kiongozi, kama muamini, elewa kwamba, lakini tuelewe ni calling gani tumerespond. Are you responding to God? If it's not to God, change your mind. Bomolewa. Mwezi huu nimekwambia kuanzia Tuesday, kesho kutwa tuanza kuongea, tutakuwa tunabomoa mijengo mibaya. It's